Anza kupeleleza mambo yako. Uliyekuja kwa ninaposema saa 4 naanza maombezi, unatakiwa kuwepo kabla ya muda. Uko serious sana. Kwa hiyo leo matatizo yako yataondoka bila kuangalia ni makubwa kiasi gani, lakini kubali Yesu akusamehe dhambi zako.
Wasiliana naye kwa simu namba 0756 96.
Kubali Yesu afanye nini? Yesu akusamehe dhambi zako
Wanafunzi huwa na matatizo shuleni, vyuoni,
na akuponye na magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunaona muujiza unatokea. Alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakapata shida, wakaanza kunung'unika. Lakini Yesu akawauliza, kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Yesu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
07397996.
Mpate kujua, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, jitwike kitanda chako uende nyumbani mwako.
Kutoka Katoro Geita, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako.
Kwa hiyo leo katika hii kipindi ya maombezi ya one by one, kuna watu mtaondoka mmepona kabisa.
99. Vunja vunja kutoka Katoro.
Yesu anayo amri ya kusamehe dhambi na kuponya.
Ya kiroho, magonjwa mbalimbali kama vile kansa, tumbo, miguu,
Yesu anayo amri hiyo.
Hata wewe unayesumbuliwa na wachawi,
Kwa hiyo swala la kwanza unatakiwa kumwamini tu,
wanafunzi huwa na matatizo shuleni,
na swala la pili lazima uwe tayari kutubu dhambi zako,
mahusiano.
na yeye ndiye ana amri ya kusamehe dhambi, hakuna mwingine.
07397979.
Ruhusu Yesu akusamehe, lakini anakusamehe ikiwa umetubu dhambi zako, na atakuponya kila kitu
MDOGO wake na Yesu.
na atatenda mambo makubwa sana.
Habari njema kwa Watanzania wote. Prophet Charles wa urejesho kutoka Katoro Geita.
Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 9 mstari wa 20, na tazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
Hata wewe unayesumbuliwa na wachawi, mapepo,
Kwa Yesu kuna majibu ya kila swali, kila ugonjwa ulionao. Mstari wa 32, hata hapo alipokuwa akitoka, tazama, walimleta mtu bubu mwenye pepo, na pepo alipotolewa yule bubu alinena. Kwa hiyo kila tatizo kwa Yesu linawezekana, ni wewe kuamini.
MDOGO wake na
Kama huamini.